Mchezo kati ya Dar City na UDSM Outsider umetamatika katika ardhi ya Dodoma, viwanja vya Chinangali, na Dar City ndiye mshindi wa mchezo huu. Niko na kocha lakini pia niko na kapteni wa Dar City. Nini ambacho kimekupa ushindi kwa leo?
Nadhani ni uimara na quality ya wachezaji wangu ndio ambayo imeleta ushindi, na yale ambao wamekuwa wameyafanyia mazoezi wamekuja kuyaonyesha hapa uwanjani na hatimaye tumeibuka na ushindi.
Michezo ya unacheza leo, kesho unacheza, mnapata ugumu kiasi gani makocha kuhandle wachezaji?
Kwangu mimi nadhani ni jinsi ya kucontrol bench yangu, lakini vile vile nina depth, yaani nina wachezaji wengine wengi wazuri ambao wanatokea kwenye bench. Kwa hiyo nadhani hawa tunapanga kuwatumia kwenye mechi zijazo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni jinsi tu ya kupanga mbinu na zikafanikiwa, na kwa kiasi kubwa sana leo wachezaji wamefanya kazi nzuri sana ya kuexecute hiyo strategies ambazo tumeziweka.
Ulianza ukiwa down kwa sababu walianza wao kukushambulia na kupata set kadhaa nyuma yako. Ilikuwa ni namna ambavyo wewe umepanga kuanza?
Nadhani warm up yetu kidogo haikuwa nzuri, ukiangalia na mazingira ya Dodoma, ikifika jioni inakuwa baridi kidogo, lakini Dar is hot. Dar es Salaam siku zote ni joto. Kwa hiyo pale ambapo tulipoanza kupush na kupata ile heat na energy, basi timu yangu ikapata intensity ambayo tulikuwa tumeikosa kwenye kota ya kwanza na ya pili.
Kuwa na mastaa kadhaa ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa mpira wa kikapu akiwemo Hashim Thabiti, inaweza kawa ni moja kati ya nguzo muhimu sana ya mafanikio yako kwenye timu.
Bila shaka hilo ni halina kupepesa. Credit kwa Musa Mzenji, nadhani amewekeza sana kwenye timu na ukiona wachezaji uwezo wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani inakuwa ina changamoto zake, lakini inakuwa inaleta urahisi sana kwa coach kupanga mipango yake na ikafanikiwa, kwa sababu viwango vya wachezaji wanaweza ku-execute hiyo mipango.
Kuna uwezekano mkubwa wachezaji wakubwa wenye majina makubwa walicheza kwa mafanikio wakawa na kusaidia kutuliza wachezaji wenzako kwenye chumba, hasa sisi tumezoea chumba cha kubadilishia nguo na kadhalika.
Yeah, ndo kazi yao kubwa, kwa sababu wao ni leaders kwenye team. Ba vile vile tuna ma youngsters wengi kwenye team ambao wana damu zao ni changa, kwa hiyo hawa wana boost wale wengine kufanya vizuri. Kwa matokeo yake unakuta kwamba chemistry ya team imekaa vizuri. Tumeanza vibaya, lakini ukikuta kila wakati tuna momentum yetu iko pale pale mpaka tulipopata rhythm nzuri, ndipo ambapo tumeanza kucheza mchezo wetu kwa ufasaha zaidi, japokuwa kwa ajili ya hali ya hewa na upepo, kwa hiyo shots zetu zilikuwa tuzi execute vile inavyotakiwa.
Nijali ya majina yako kocha.
Mohamed Mwana, head coach wa Dar City.
Poleni kwa mchezo, lakini hongereni kwa matokeo mazuri.
Asante, asante sana.
Ungetujalia majina kwanza.
Kwa majina naitwa Mwombe Muchina, nacheza center for Dar City.
Dar City. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Unaona Kiswahili chako kidogo sio kama cha kwetu.
Mi Mkenya ila Tanzania naweza sema ni nyumbani ya pili.
Ni second home. Unaonaje mashindano ya basketball kwa Tanzania compared na Kenya?
Kwa kiwango tunalingana, so hatuna utofauti mkubwa. Hiyo tu ni vitu tu tofauti ni mazingira, yani rules za Kenya, rules za nini, refing kwa ligi ya Tanzania naona kwamba refs wanaita karibu kila foul. Game ya Kenya inakuwaga physical sana, so hiyo ndio utofauti tu.
Sawa. Mmepata matokeo. Mmewini kwenda hatua ya fainali. Kipi ambacho kimesababisha nyie mkawa washindi mbele ya outsider?
Tuko locked in na sisi tunaitaka kuwashinda. Mimi na uhakika tunaitaka kuwashinda na ndio maana tutashinda.
Waahidi mashabiki wa Dar City kuhusu fainali.
Kikombe inaenda Dar, hiyo tu ndio nawaambia. So tutawakilisha mwaka ujao, tunawakilisha Road to BAL. Mtegee kuona Dar City ikiwakilisha Tanzania.
Nakushukuru sana.
Haya, asante sana.
Hawa ni Dar City washindi wa mchezo ambao umechezwa wa nusu fainali ya kwanza kati ya Dar City na UDSM Outsider. Kumbuka Dar City ndio ambao wamefanikiwa kuibuka mabingwa na kusonga hatua ya fainali. Hivi wanamsubiri mshindi atakayepatikana kwenye mchezo ambao unafata. Mimi ni Raisenga Rogers, asante.